Movie yetu inafungukia hapa. Stori inahusu wanandoa wawili wajulikanao kwa jina la Bob pamoja na Jenifer wanaoingia katika mkasa mzito wa mapenzi kwa ajili ya wivu na kufikia hatua ya kutaka kugombana na kugawana mali. Unataka kupata mkasa mzima na full story? Basi usisahau kusubscribe na kuweka alama ya kengele na weka komenti yako, pia usisahau kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Ngoja tuone nini kilitokea katika stori hii. Twende kazi. Usiku wa leo Jenifer pamoja na Bob hawakuwa katika maelewano mazuri. Hivyo Bob alimuuliza Jenifer, mbona mpaka sasa hivi upo chumbani na hasioni chakula chochote mezani? Hivyo leo usiku hatuli na umekaa kimya hujibu lolote. Lakini Jenifer baada ya kukaa kimya alimjibu na akamwambia chakula cha usiku atakuandalia mtu wako ambaye ulikuwa unaongea naye kwenye simu. Bob hakuwa na maneno mengi, alitoka pale na kuelekea jikoni kwenda kuandaa chochote kitu kwa ajili ya kuweka tumbo sawa. Lakini alipika chai na akamwekea mke wake mezani, japokuwa alikuwa katika ugomvi. Akaondoka zake. Basi kulivyokucha asubuhi, mke wake ndo anakurupuka, anakuta Bob amemwekea chai mezani. Kama unavyojua njaa haijawahi kumpendeza binadamu yoyote yule. Aliamka haraka haraka na kuanza kufakamia kabla hata hajapiga mswaki. Basi hakuwa anajua kama mume wake alikuwepo katika eneo lile. Alijisikia aibu baada ya kumwona amekaa anamwangalia. Bob hakuwa na maneno mengi, alikuwa anamwangalia tu mke wake. Kimoyomoyo akawa anajisemea tu, ah, kumbe una njaa na umekaa kimya tu. Sasa nini kinachokufanya unakupo hivyo? Huo ni wivu wa mapenzi unakutesa mke wangu. Kwa nini lakini unakuwa hivyo? Na nakupenda sana. Ah, basi Bob aliongea maneno hayo kimoyomoyo, lakini Jenifer akawa anabaki kumwangalia na asijue anafanya nini, maana anajisikia aibu. Usiku uliopita alikataa kumwandalia mmewe chakula, lakini leo ameamka anakuta amewekewa kitu mezani. Basi bwana. Basi siku inayofuata Bob akiwa anarejea kutoka kazini alimuuliza mlinzi wake, vipi mke wangu amesharudi? Mlinzi akamwambia hapana, sijamuona kwa sababu toka asubuhi sijamtia machoni. Basi Bob akaingia zake ndani. Lakini mlinzi akiwa anaendelea na shughuli zake, ghafla aliona kuna gari imepaki na akashindwa kuelewa hili gari limepaki hapa ni nani. Akawa anajaribu kuangalia kwa mbali na kutaka kujua ni gari limepaki na nani amekaa. Lakini kwa mbali akawa ameona kama ni bosi wake amekaa. Akakimbilia ndani moja kwa moja akamwambia, bosi, kuna gari imepaki hapo nje na nahisi ni madamu amekuja na rafiki yake na wamepaki gari hapo nje kwa muda mrefu wanapiga stori. Bosi wake akamwambia sawa. Basi bosi akaenda akavua nguo na akaweka vitu vyake sawa, akatoka nje. Akamuuliza, je, umeniambia mke wangu amerudi? Akamwambia ndio, naona kuna gari imepaki pale. Ah, basi jamaa akasogea kwenda kujua nini kinaendelea, lakini wife akawa anaongea na rafiki yake, akawa anashuka kwenye gari na akawa anamwambia rafiki yake, endesha gari vizuri ndugu yangu na ufike nyumbani salama. Basi Bob hakuongea maneno mengi, alichokifanya ni kuondoka zake. Mke wake alijaribu kumuongelesha lakini hakumjibu. Kikawaida hata ningekuwa ni mimi nisingekubaliana na hili. Yaani mke wangu anakuja anashushwa kwenye gari mbele ya nyumba yangu, hata ingekuwa wewe ungefikiria ni nini? Bob alichokiwaza, alijua mke wake tayari ameshaanza kumletea wanaume nyumbani. Basi tunakuja huku ndani, mke wake akawa anamuuliza, mume wangu, shida ni nini umekuja nje na umeondoka bila hata kusalimia watu? Anamwambia uko unafanya nini pale nje? Yaani Bob akaanza kumwakia mke wake, akaanza kumuhisi kwamba ameshaanza kuwasiliana na boyfriend wake wa zamani, na akawa anahisi yule jamaa atakuwa ni boyfriend wake wa zamani. Anamwambia yani umekaa kwenye gari masaa 2, umekaa kwenye gari jeusi pale unapiga stori zisizokuwa na maana. Mke wake akamwambia hapana mume wangu, unachofikiria sio hivyo. Akamwambia kwa nini umekaa na yule jamaa na umemhagi kabisa? Akamwambia ndiyo, nimemhagi kwa sababu yule jamaa anapitia mapitio magumu katika maisha yake ya mahusiano, hivyo mimi ni rafiki yake na najaribu kumweka sawa. Akamwambia unajaribu kumweka sawa? Yani wewe umekuwa ni mfanyakazi au umekuwa ni mtu unafanya kazi katika mioyo ya mtu? Mke wake akaona inatosha sasa, inatosha, umenisema vya kutosha, mbona mimi ninavumilia mambo yako mengi na unapigiana simu na madem zako ambao umeachana nao, mbona mimi sijakuuliza kuhusu girlfriend wako wa zamani na ukawa unaongea naye kwenye gari siku ile tunatoka shopping. Basi jamaa akabidi awe mpole, akamwambia hapana. Jenifer akawa anamsema, anamwambia wewe kazi yako kunisema mimi tu, unaninyoshea kidole kimoja na kati vinne vinageukia kwako, ina maana ya kwako wewe huyaoni, ya kwangu mimi ndo amekuwa tu ya kuyasema kila siku. Basi vita ikawa Ni kubwa sana, majibizano akawa haelewani, kila mtu anaongea la kwake, kila mtu ana wivu wake moyoni, huyu anamwazia mwenzie hivi na huyu anamwazia mwenzie hivyo hivyo. Basi wawili hawa wanapendana sana, lakini wivu ndo unawafanya wanafikia katika eneo hili. Basi ugomvi ulikuwa ni mkubwa usiku wa leo, na imefikia hatua mke wake akavua pete na akamwambia, maisha yetu ya ndoa na yameishia hapa, mimi nimeshindwa kuendelea na maisha haya, naona kila mtu aishi maisha yake. Basi na mume wake akamwambia, na mimi navua pete na kila mtu afanye maisha yake. Basi kuanzia leo vita ndio imeanzia hapa. Basi asubuhi ya leo Bob akiwa mezani anapata breakfast, ghafla anakuja mlinzi wake Baka na anamwambia, boss, watu wa kazini wa Madam Jenifer wamekuja na wamemfuata, wako pale nje, na wanamwambia afanye haraka asije akachelewa na ndege. Lakini mmoja wa watu ambao wapo kwenye gari ni yule jamaa ambaye amekaa naye kwenye gari masaa 2 siku ya jana. Bob akashtuka, kabla hawajaongea sana Madam Jenifer akawa anashuka kwenye ngazi na akamwambia Baka, chukua begi langu peleka nje mara moja. Baka akiwa ananyanyua begi na kutaka kuondoka, Bob akamwambia ngoja kwanza, hebu naomba uniambie vizuri hapo nje nini kinachoendelea. Baka kaanza kujieleza, akamwambia kama nilivyokuambia hapo awali, hapo nje yupo yule jamaa ambaye alikaa na madam masaa 2 kwenye gari na wakawa wanapiga stori, ndo hapo nje amekuja kumfuata na ameniambia awai kwa sababu atachelewa ndege. Basi Bob akamwambia okay sawa, naomba uende na uache hilo begi. Basi Jenifer akiwa anatoka anashangaa begi lake liko pale na mume wake anamuuliza, naona umefikia level hii, naona unaenda kuenjoy safari yako ya mahaba na marafiki zako, si ndio? Basi Jenifer hakuongea sana, alinyamaza, akataka kushika begi aondoke, akamzuia, akamwambia naongea na wewe na hunijibu. Akamwambia naomba uniache niende. Bob, naomba uniache niondoke. Akashika begi lake akalizuia tena Bob. Jenifer akaamua mjibu, akamwambia mawazo yako yamekuwa tofauti sana. Nilishakuaga hii safari muda tu na nikakwambia nasafiri naenda Abuja kwa ajili ya safari ya kikazi. Ni safari ya ofisi, kwa hakuna chengine kitakachoendelea. Lakini mbona kama unaniuliza sana? Yaani unaniuliza we kama nani? Baada ya Bob kuulizwa hilo swali akaona hapa pamekuwa pazito. Basi akawa anamsindikiza kwa macho tu. Basi usiku wa leo ulikuwa mrefu sana kwa Bob. Bob usiku wa leo alikaa akawa na tafakari yote yaliyotokea kwa kipindi chote ambacho mke wake akiwa hapa nyumbani. Akawa anafikiria na kuwaza, hivi ni kweli Jenifer atakuwa na date na yule mshikaji? Na kama hawadeti, kwa nini alikuwa anamkumbatia? Kwa nini alikuwa wamekaa muda mrefu kwenye gari wanapiga stori zaidi ya masaa 2? Alikuwa anaongea nini na mke wangu kama watakuwa hawadeti? Bob hakuishia hapo, mawazo yalimpeleka mbali zaidi. Aliwaza vitu vingi mpaka imefikia hatua akawa anawaza saizi mke wake atakuwa anafanya nini na yule mshikaji. Watakuwa hapo kitandani wakicheza cheza nini. Da, mshikaji akawa anafikiria akasema, da, mke wangu leo ndo analiwa leo. Yaani akawa anawaza, utafikiri anaona kinachoendelea, kumbe wala hakuna lolote. Hayo ni mawazo tu ya Bob yanampelekea hivyo, na wala hakuna kitu chochote ambacho Jenifer anaendelea na kukifanya na yule rafiki yake. Basi Bob akiwa ndani ya mawazo zaidi, hayo ndo yanakuwa akimjia katika akili yake kwamba mke wake atakuwa anayafanya sasa hivi. Lakini kimoyomoyo akawa anaongea, kwa nini Jenifer huwa haongei lolote? Yaani mimi nimekuwa nikimsema, nikimfanyia vitu vya hovyo, lakini yeye amekuwa tu akinyamaza. Hivi huwa anafikiria nini? Basi akawa anaongea kimoyomoyo, anasema saizi sijui atakuwa anafanya nini. Pengine atakuwa saizi anaoga na jamaa atakuwa amemfuata chooni anataka kuoga naye. Hey, wanaoishi katika mahusiano huwa wanaelewa hivi. Nadhani wanawake wenye wivu na wanaume wenye wivu wanaelewa kitu ambacho mimi nakizungumzia. Mawazo yameendelea kumpeleka mbali zaidi na yanamletea picha mke wake atakuwa saizi anaoga na jamaa atakuwa anataka kuingia kuoga naye. Basi huku jamaa akawa anamuita Jenifer. Jenifer akaitika na akamwambia naweza nikaingia tukaoga wote? Mbona umeniacha peke yangu na hujaniambia? Hayo ni mawazo tu ambayo anayowaza Bob. Ngoja tuone nini kinaendelea. Basi jamaa akakubaliwa bwana, akaingia chooni kuoga. Basi hapo Bob ndo anazidi kuchanganyikiwa katika akili yake, akaona ha, we, sio kweli. Itakuwa jamaa kweli amefanya hivyo au ni mawazo? No, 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 no. Hebu ngoja nimpigie mke wangu afu nijue nini atakuwa anafanya saizi. Basi akainua simu haraka haraka na akapiga simu, na simu ikawa inaita tu bila kupokelewa.
Akawa anafikiria da, huenda nitachokiwa na kiwaza kitakuwa ni kweli ndo kinachofanyika. Basi akapiga simu, akapiga simu, simu inaita we na haipokelewi. Hiki ndo kitu ambacho alikuwa anakipitia Bob kipindi chote ambacho mke wake alikuwa hayupo nyumbani. Basi bwana, siku hiyo alipiga sana simu na simu haikupokelewa. Aliita Jennifer, Jennifer, no, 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 lakini haikuwezekana. Basi leo ndo siku ambayo Madam Jennifer alikuwa anarejea na Baka alikuwa anaingiza begi ndani. Bob akamwambia, wewe, hebu weka hilo begi hapo chini na uondoke. Madam akawa anashangaa, ah, huyu Baka vipi, mbona ameingiza begi langu na ameliacha hapa? Basi hakuwa na doubt, akachukua begi lake ili aingie ndani. Lakini Bob akamuuliza, unaenda wapi? Jennifer akamuuliza mume wake, kwa nini unaniuliza swali kama hilo? Hapa ni nyumbani kwangu na naingia zangu chumbani nikapumzike. Mume wake akamwambia, this is no longer your home, yani hapa sio nyumbani kwako tena. Na nilikuambia usisafiri hii safari pamoja na Austin, lakini ulinikatalia. Mke wake akamwambia, hii safari ilikuwa ni safari ya kikazi, hivyo nilikuwa ni lazima tu nisafiri. Basi yale mambo ambayo Bob alikuwa anayawaza siku ile mkewe akiwa hayupo, akawa anamuuliza moja baada ya lingine, vipi ulienjoy kitandani pamoja na Austin? Je, vipi kuhusu kuoga, mlienjoy? Ah, mke wake akamuuliza Austin, akakosea akamuita akamwambia, no, listen, nimetoka safari nimechoka, hivyo naomba uniache nikapumzike. Mume wake akamwambia, hivi unafikiri unaenda wapi saizi? Ndoa yetu tayari imeshavunjika. Mkewe akamwambia, mbona hii nalijua kitambo tu, ndoa yetu ilishavunjika muda mrefu sana, yaani mimi hilo kwangu lilishapita. Na kama unahisi utakuwa umechoshwa na hii nyumba, basi mlango ule pale unaweza ukautumia kuondoka kwenye hii nyumba. Basi Bob alichomwambia mke wake, nakupa siku 2 uondoke katika hii nyumba. Mke wake akamwambia, nyumba gani? Nyumba hii, hii ni nyumba yako. Jennifer akawa anamwambia, nafikiri utakuwa umesahau. Umesahau kama umiliki wa hii nyumba ni wetu sisi sote wawili. Hivyo basi hauna jeuri ya kunifukuza katika nyumba hii. Labda wewe ndo utaondoka alafu utaniacha mimi hapa. Vita ilikuwa ni kubwa sana, majibizano kati ya mke na mume ya kugawana mali kwa ajili ya kuachana, na bila kujua kila mtu anamwonea wivu mwenzie, wala hakuna anayemchiti mwenzie wala anayemfanyia usaliti wowote mwenzie. Basi mabishano yaliendelea na ikafikia hatua waite hata mwanasheria kwa ajili ya kugawana hizi mali. Basi siku inayofuata mwanasheria alifika nyumbani kwa ajili ya kusikiliza hii kesi. Aliitwa hapa kwa ajili ya kusolve kesi ya divorce, yani kugawana mali. Lakini alipofika hapa mwanasheria alijaribu kuwashauri kwamba hili mlikuwa mna uwezo kulitatua hata kama mimi nisingekuja hapa. Lakini Bob akamwambia Mr. Ernest, inabidi ulisolve hili kwa sasa, hayo mengine achana nayo. Kwa sasa inabidi tulimalize hili tuendelee na mambo mengine. Mwanasheria akamwambia sawa, lakini wazazi wa mkeo wanahoji kwa nini unamtumia mtoto wao vibaya, yani umekuwa ukiishi naye vibaya. Na kama mnataka kuachana, basi wameshauri muuze nyumba, muuze na kila kitu, alafu mgawane pasu kwa pasu, kila mtu afe na kitu chake. Hilo ndo alilolisuggest. Basi Mr. Bob akamwambia hapana, siko tayari kuuza nyumba yangu na vitu vyangu. Jennifer akawa na complain, mimi siko tayari kuuza nyumba yangu kwa mtu yoyote yule. Hii ndo sehemu pekee ambayo inanipa utulivu, nahitaji kubaki hapa na sitaki kumuuzia mtu yoyote. Lakini yeye Bob akawa na suggest kwamba ampe hela Jennifer, yani wauze lakini ampe hela Jennifer ili Jennifer aondoke amwache yeye katika nyumba hii. Basi ugomvi ukaanza hapo, mabishano yakaanza. Anamwambia wewe ndo uondoke na wewe anamwambia wewe ndo uondoke. Mimi nitakuingizia pesa kwenye akaunti yako, uniachie hii nyumba wewe uondoke. Jennifer akamwambia mimi siko tayari, labda mimi ndo nikulipe wewe na wewe ndo uondoke kwenye hii nyumba. Basi mabishano ukaendelea. Sasa kuna muda unafikia kila mtu anaogopa, mbona kama mwenzangu yuko serious sana. Mr. Bob akawa anamuuliza mke wake Jennifer, ina maana uko serious kabisa? Mke wake anamwambia niko serious, siko tayari kuondoka katika nyumba hii, labda wewe ndo uondoke na uniache mimi katika nyumba hii. Kwa hiyo kila mtu akawa anauoga kwa mwenzie. Unajua hawa wanapendana sana, kinachofanya unafikia hapa ni wivu, na kama unavyojua mapenzi yakizidi sana ya wivu huwa yanaleta mafarakano, kwa sababu wivu ukizidi utakuwa uko busy sana na kumwazia mwenzio mambo mabaya. Utakuwa unawaza mwenzio anakuchiti, utakuwa unawaza mwenzio anafanya kile, kumbe hakuna lolote, bali wewe wivu wako umewekeza sana akili yako katika moyo wake. Nadhani Watu ambao wana wivu wananielewa nini nazungumza. Basi hiki ndicho kilichokuwa kinawatokea wawili hawa, Jenifer pamoja na Bob. Lakini mwanasheria akawaambia, yote haya ni mapenzi ndio yanawafanya mnafika katika hatua hii. Nyinyi mnapendana na mnashindwa kuambiana ukweli. Nimejaribu kuwasikiliza hapa, hakuna mtu yoyote ambaye anaongea kitu kutoka moyoni. Kila mtu anaongea lakini akili yake na uso wake unaonekana kabisa anampenda mwenzie, ila tu ni wivu unawasumbua. Basi mwanasheria aliamua kuwaambia ukweli. Wao wakawa wanajifanya wanabishana tu, kila mtu anaonyesha ununda. Kilichofanya wanandoa hawa kufikia katika hatua hii, hakuna hata mmoja anahitaji kuwa chini ya mwenzie. Kila mtu anahitaji kuwa juu. Tunatoka pale tunakuja siku inayofuata, vita ikawa inaendelea ndani ya nyumba. Jenifer alikuwa anamtuma Baka dukani aende akamletee vitu kwa ajili ya kuandaa chakula. Ghafla anakuja Bob na yeye anamuagiza tena vitu vyake. Jenifer akawa anamwambia, usinipotezee muda wangu, naomba uende supermarket na ukanichukulie vitu mara moja na uniletee, alafu baada ya hapo ndo utaendelea kudili na vitu vingine. Lakini Baka akamwambia, madam, nakuheshimu sana, lakini pia naweza nikafanya vitu vyenu vyote kwa wakati mmoja. Naweza nikaenda dukani nikachukua vitu vya blaza, alafu nikaenda sokoni nikachukua vitu vyako nikakuletea kwa wakati mmoja. Bobu akamwambia Baka, nakupa dakika 5, kama hautoenda ndo utajua mimi ni nani. Basi vita ikaendelea na mke wake naye akawa anasema hivyo hivyo, nilichokutuma naomba ukilete ndani ya muda mfupi, usipokileta tutagombana. Basi Bobu akamwambia, nani anayekulipa mshahara? Na mkewe akamuuliza, nani anayekupa chakula ukala hapa ndani? Kwa hiyo utachagua kati ya chakula na pesa. Basi Baka akawa haelewi amsikilize nani amwache nani. Akawa anawasikiliza wakiwa wanalumbana. Akaona hii ishakuwa shida, bora niwachafulie hali ya hewa. Akaachia kitu cha bukujelo. Basi Bob akamuuliza, wewe umefanya nini? Nini nimekisikia hicho? Mbona tuharibia hali ya hewa? Jenifer akakimbia zake. Baka, toka hapa, toka nje hapa, unatuharibia hali ya hewa hapa ndani, shenzi we. Siku inayofuata Bobu akiwa amekaa sebreni anacheki movie, basi akaja mke wake afu akakaa mbele yake. Basi ni kumtega tu. Bobu akawa anaongea kimoyomoyo, wao, amesimama sehemu nzuri sana, ni mrembo alafu ana budi zuri sana. Yani akawa anamtamani, utafikiri sio mke wake vile, kwa sababu ya ugomvi tu na wivu ndani ya nyumba ndo unamfanya mshikaji anapitia yote haya, lakini anampenda mke wake na anatamani kama anataka kumshika, lakini moyo unasema hapana. Mke wake pia naye akawa anaongea kimoyomoyo, ina maana Bobu haniwazi wala hanifikirii, ina maana kweli tumeachana, amenitoa katika moyo wake kabisa. Kwa hiyo wawili hawa kila mmoja alikuwa anatamani mwenzake amuongeleshe, lakini wapi, kwa sababu wote wanapendana, ni wivu ndo unasababisha haya. Basi Bobu akawa anamuuliza, wewe mbona umekaa mbele yangu? Akamwambia nataka niangalie movie. Ina maana ninachokiangalia mimi hakina maana, unataka uweke unachokiangalia wewe ndo cha maana. Bob pamoja na Jenifer hawana lolote, hakuna cha kuachana wala nini, ila kila mtu amejaribu kumvimbia mwenzie na kumuonyesha kwamba unayonifanyia na mimi nakufanyia hayo hayo. Basi hii vita ndani ya nyumba ndio inasababisha yote yanatokea. Jenifer akawa anaendelea kumtega mshikaji. Mshikaji kama anataka kugusa, lakini moyo unakataa, unasema hapana, wewe tumegombana. Jamaa akaona wala isiwe shida, akaondoka zake. Jenifer akawa anaongea mwenyewe kimoyomoyo, Mungu wangu, isije ikawa kuna tatizo moja kwa moja, asije Bobu akaja akaniacha mazima. O Mungu wangu, nisije nikawa naona nacheza drama hapa, alafu tukaja tukaachana mazima, afu mimi bado nampenda. Ah, shenzi kabisa. Sijui hapa ananiona kama ex wake. Yaani akawa anaongea mwenyewe bila kujua atafanya nini.